Jina naitwa Mussa Gese Dotto, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini pia ni mbunifu wa gari shamba kwa ajili ya wakulima wadogo, wakulima ambao wanashindwa kununua au kukodi zana za kilimo za kisasa kama vile trekta na pawatila na vingine kama hivyo vinavyofanana. Mimi kama kijana mbunifu nimekuja na wazo hili kwa ajili ya kuwasaidia hawa wakulima wadogo kwa kuwaletea teknolojia ambayo ni rahisi kutumia, lakini pia ni bei nafuu na inafanya ufanisi mzuri kabisa kama vile zana zingine zilivyo kama vile trekta. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kiliona kwamba ubunifu huu ni ubunifu wenye tija. Kwa hiyo walichoamua ni kwamba kwanza wakanipa nafasi ya kubaki katika karakana za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini baada ya hapo walitoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kutengeneza gari shamba jingine la mfano ambalo ndo kama hivi linavyoonekana hivi sasa. Gari shamba hili kwa ajili ya hawa wakulima wadogo linafanya kazi kuu zaidi ya 8. Kazi moja wapo ni kwamba inatumika kama usafiri. Gari hili linafanya kazi kama za shambani. Kazi moja wapo ni kwamba linalima. Kama unavyoona hapa tumefunga jembe, lakini pia kuna zana zingine za kilimo ambazo hatujazibeba hapa, zipo zinazotumika shambani katika kipindi chote cha kuandaa, wakati wa kuhudumia shamba na wakati wa kutumia kuvuna. Lakini pia tuna tela hapa kama unavyoona kwa ajili ya kuvuta mizigo. Lakini gari shamba hili lina uwezo wa kutembea kilomita 100 kwa lita 2.5 tu za petroli, na likiwa halina mzigo, na likiwa limebeba mzigo wa hizo kilo 700 linatumia lita 2.5 kwa kilomita 50. Utofauti wa ubunifu huu na mashine zingine ambazo zipo sokoni kama vile pawatila na trekta ni kwamba kwanza usafiri huu ni gharama nafuu kabisa. Ukiangalia gari shamba hili na jembe lake pamoja na tela lake unaweza kulipata kwa shilingi milioni 8,500,000 tu, ambayo ni bei ambayo haifikii hata kununua pawatila moja. Na nashukuru kwamba tayari teknolojia hii ya ubunifu wa gari shamba imetambuliwa na Shirika la Chakula Duniani FAO kwa kuwa teknolojia bora ambayo inafaa kwa matumizi ya vijijini. Katika uzinduzi wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU, nilibahatika kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Mama Joyce Ndalichako. Moja ya ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri ni kwamba niweze kupatiwa usajili wa ubunifu wangu, lakini makamu mkuu wa Chuo cha Sokoine cha Kilimo aliahidi kunipatia shilingi milioni 20 kwa ajili ya kutengeneza gari shamba zingine ambazo zina ubora wa hali ya juu sana.
Sasa hivi tuko na milioni 20 ambazo tunakwenda kumpa ili aweze kutengeneza angalau tatu zingine.
Na mimi nitachukua oda, na mimi ni mdau wa kilimo kabisa, ila spesi zangu, lakini safi kabisa. Safi.
Naamini kwamba kutokana na nguvu ambayo SUA wameiwekeza na nguvu ambayo serikali kupitia wizara imewekeza, maana yake ni kwamba kufikia mwezi wa 12 tunaweza tukawa na kitu ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi kulinganisha na mashine zingine ambazo zinatoka nje ya nchi. Ninatamani sasa baadaye niwe na karakana kubwa au kiwanda ambacho kitakuwa kinatengeneza gari shamba hizi ambazo zitakuwa zinasambazwa maeneo ya vijijini kwa ajili ya kuwasaidia wale wakulima. Lengo ni kuongeza juhudi katika kuinua uchumi kupitia kilimo. Na kilimo maana yake ni kwamba tunatumia teknolojia za kisasa. Teknolojia za kisasa ni kama hizi. Wito wangu kwa wabunifu sasa vijana ni kwamba wajitahidi kufanya bunifu ambazo zinakuwa zina tija, ambao na mwisho wa siku ni kwamba utakuja kukuletea maendeleo mwenyewe na maendeleo katika nchi na jamii inayokuzunguka.